Hawako vizuri. Huyu Liatu tunafahamiana sana mimi.
Watandikie mwenyekiti boy.
Ninapompigia simu, wewe Liatu kuna moja mbili tatu, lakini hafiki kwa wakati. Hata mimi mwenyewe huwa hanitafuti. Kwani tufiche? Itakuwa ni uongo.
Mbunge, naomba
Unasikia Liatu huyo?
ndio.
Haya. Mwingine tunakushukuru mwenyekiti. Karibu mwenyekiti mstaafu.
Mimi kwa jina naitwa Musa Fundi Mwaisaka. Kwanza kabisa wanaokuangusha kwenye maji ni hawa mbunge. Wewe unahangaika usiku na mchana kutusaidia si wananchi. Lakini hawa, unajua mimi nakumbuka kikao fulani hapa, hata gari lao lilikwama hapa. Walibaki mpaka usiku. Hawa kwa namna nyingine ni watu wazima, lakini wajitathmini. Unajua mradi wa maji una hela kubwa sana. Hatutaki kuitangaza, wanaifahamu wao. Lakini kama nanukuru msemo wa mheshimiwa mwenyekiti wa halmashauri, hao ni wasumbufu. Wananchi wanasema maji yaanzie hapa, wao wanasema yaanzie hapa. Alafu baadaye maji yakianza kusumbua, ndicho hicho kinachokuja kuomba hela zingine ili waongezewe. Kwa hiyo yani maji kabisa kwa huku ni usumbufu. Mimi nanukuru huu mradi sawa, hilo tenki halitoshi kwa namna linavyotakiwa lijengwe. Hapa walisemwa, waliambiwa, lakini hakuna chochote kinachoendelea sawa. Hiyo wanaoharibia kazi hawa sawa. Pia utaonekana mheshimiwa diwani, mbunge ufanyi kazi, ufuatiliaji haupo, kwa sababu hilo tenki lipo kwenye kiwango cha chini kabisa. Wewe mheshimiwa mbunge, umewahi wapi tenki linavuja? Tenki la maji. Yaani kwa kweli kabisa aibu kubwa inawakuta, lakini hawataki kuitumia. Sasa katika hili unajua, naona kujiosha hawawezi hao. Sawa. Cha msingi mbunge unahangaika, japo umesema kimwili ulikuwa nje, lakini kiroho ulikuwepo hapa. Na kazi unayoifanya sisi tunakushukuru sana, lakini wanakuangusha wa maji.
Asante sana.
Kwa hiyo hawa mwatathmini.
Na mimi naipenda kazi yangu. Embombo ije nina jiganie fijo. Kange fijo. Maana utumishi unatakiwa utoke moyoni. Maji katika ulimwengu wa leo, hasa sasa kwenye sisi ambao tunaishi kwenye vyanzo vya maji. Yaani huku unajua kuna tofauti mkubwa mwendeleko pakisu hiki. Ukienda maeneo yenye ukame utasema kweli shida ya maji, wana haki ya kuwa, sio haki kimsingi, lakini wanaweza kaipata kwa sababu ni sehemu zenye nini? Ukame. Lakini kwetu huku Mungu ametubariki na kuzidi, maji yapo kila sehemu. Maanake huku ni mserereko tu, ni kutegesha mabomba yanaingia kwenye tenki, likitoka kwenye tenki unasambaza kwa wananchi. Hatutumii pampu kwamba labda gharama za umeme zitakuwa kubwa au mafuta generator, hatutumii. So unajua kama miradi mingine inahitaji kila siku pampu maji kutoka chini.
Sahihi.
Eh? Sasa tunafeli wapi? Na nyewe ndio mmeaminiwa.
Mheshimiwa Mbunge, tuahidi kubadilika kwa sababu tumeshamuongeza mtaalamu mwingine hapa, na nikuahidi katika hayo yote ambayo wananchi wamesema, tutakuwa tunafika kwa wakati, tunarekebisha kwa wakati. Japo kingine ambacho nitaomba pia kwa sasa hivi pia tumeanza kuchangia, tuchangie kwa maji haya ambayo tunayapokea. Ni hayo tu Mheshimiwa.
Yaani ningekuwa ijoro batata une bongo ndimye fije ng'ombe kura. Mwantoro alenga agie eng'ombe syake sikikuta ngiri. Eng'ombe agie atie timaga hapa alafu une nsitwere kubange kura ngiri. Sijui atie fiki denga sitikaga awa wakuli ngiri hapa. Yaani hawa wakuli fiki lelo bali na bakikuru bali na bana bope banyambara. Na sheria jitukurondo wakome ngiri. Loli wabadilishe ifiki embombo au wasose pa kituo kya mbombo kyao kile. Okuti bise abange.